Wako nao mimi. Nikianza na huyu jamaa anaitwa Heart of Lion. Jamaa ni propaganda mingi sana. Na huyu kuna huyu madamu wangu anasema ya tajiri wake ni Riggy G. Ati kitu kidogo. Kuna kitu inaitwa mind game. Sijaingia kwa mada, lakini nawapea advice tu. Riggy G amecheza mind game hapa, umeanza kushift post. It means haukuwa royal na mheshimiwa Riggy G. Na ukiendelea kutangatanga hivi utakuwa kama huyu mama anaitwa Sabina Chege. Tuende kwa mada. Point number one. Mheshimiwa Riggy G amesema kwamba kung'oa Ruto haitakuwa rahisi. Nimeona wale watu wetu wa two term wanaruka wanasema Riggy G ameogopa. Sisi mpango yetu tuko nayo kwa mkono yetu tu. Kitu kidogo ni kuruka hapa. Hakuna mpango yeyote. Riggy G amesema ameroki Mount Kenya, ataroki Nairobi, aroki na South Nyanza, South Rift. Ameachia Matiang'i aroki Kuria, aroki Migori, aroki na Kisii na Nyamira. Na Kalonzo aroki Western, Eastern na some parts of Western na Mheshimiwa Sifuna. So, no escaping route for William Ruto na wale watu wake wa two term. Na mimi huwa nawaambianga kila wakati, Mheshimiwa William Ruto, hao watu wanakudanganya sana.
Tap tap follow.
Hao watu kitu wanakuanga nayo kwa kamera wanakuambia ni two term. Lakini nikikuwa na wao kwa hoteli tukikunywa chai wanasema yenyewe ni kugumu, lakini kwa kamera wacha tuongee ni two term.
Mbili rais.
Sasa uelewe na ujue ukaa ukijua una dini na wakora. Mambo ya Sifuna. Naona watu wanapiga kelele hapa eti Sifuna ameacha na Orengo, ameacha nani alikudanganya? Nani anakuambia? Mnaeneza propaganda hapa na ni Baluya. Hizi Baluya sijui shida yao ni akina nani? Wewe Sakaja. Na huyu Heart of Lion mnasema eti Sakaja ati Orengo wameachana.
Ongelea siasa ya Wakisii. Sana watu.
Uliambiwa na nani? Na ulisikia wapi kwamba Orengo na Sifuna wameachana? Mambo ya Sifuna kwenda Bungoma leo, sijui Bungoma ama Busia, hiyo ilikuwa mambo yao ya nyumbani. Orengo anaingilia namna gani? Orengo juzi amekuwa Homa Bay akiweka jamii ya Wajaluo pamoja.
Si ndio hiyo sasa?
Eh? Sifuna alikuwa huko. Mbona hatukusema Sifuna ameachana na Orengo? Tuache hii siasa ndogo ndogo hii. Hii siasa ya shilingi 8 ya njaa tuachane nayo. Hii siasa ya shilingi 8 tuachane nayo.
Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini?
Na sisi watu wa one term tumejipanga.
Uza agenda bana.
Na hii mipango tumeweka, bwana rais wa Embakasi chapter, ni utulie tukupange. Tutakupanga kuanzia hapa hadi huko.
I'm loyal.
Ukuwa royo, nataka ukuwe royo hivyo.
Tap tap follow tap tap.
Mambo ya one term ni real.
Unasikia huyu anatudanganya live.
Ninyi mnajidanganya hapa mnasema eti two term, two term. Kuna mheshimiwa hapa anaitwa Fred Matiang'i.
Sawa.
Hiyo tunaongea tukiwa na confidence, eh? Na msiwahi tutishia ati kwamba nyinyi hamna kiongozi kutoka hiyo zaidi nyingine,
Watu 150.
Matiang'i the six.
hakuna kabila ingine itatoa kiongozi hii Kenya, na hakuna kitu kama hiyo.
Watu 150 Kenya.
Tumekuja kulia sisi hamkwangi viongozi wazuri nyinyi watu wa Luo Nyanza, na hatutaenda kuwapembeleza, na mkae mkijua, mwanze kuzoea saa
Watu 150. Watu 150.
Angalia kamera, mimi sio kamera.
hii, mwanze kuzoea saa hii. Kwanza wewe ndugu yangu, mwanze kuzoea saa hii vile tunaongea hivi. President wenu ni Fred Okengo Matiang'i.
Watu 150. Watu 150.
Sisi tunaenda kushikana na Mheshimiwa Riggy G, Mheshimiwa Sifuna, Mheshimiwa James Orengo. Huyu ndio tunaweka tunapea namba 6 ya cheza Luo Nyanza. Huyu mtu ya mnaita Oburu. Oburu kwa Mheshimiwa James Aggrey Orengo atapiwa 10-0, ile kazi hamjawahi ona.
Ajenge si ya kwanza.
Sisi mambo tumejipanga.
Ajenge Siaya, tap tap follow bana.
Nairobi tunajua gavana wa Nairobi ni nani. Mama mnatuambia eti Sakaja two term Sakaja, mtaona kifumbi ikifika 2027. Sakaja ni ajipange na vitu zingine, maybe akuja tumpe Senate, lakini mambo ya gavana tumeona amelemewa, fumbi Nairobi kila mahali, uchafu kila mahali, na unakuja unatuambia tu term juu ya kupea watoto wetu uji na shilingi 5 hapa na dengu.
Anasema vumbi, angalia kiatu yake.
Hii hatutaenda kukubali na mkae Bwana Spika sasa usiniharakishe.
Mzee, hiyo kiatu iko na vumbi. Kudanganya.
I time
Hii maneno ya one term, hii maneno ya one kitabu ni kubwa. Eh? Hii kitabu yetu ni kubwa.
Tap tap follow.
Eh? Hii kitabu yetu Bwana Spika sasa. Hii lazima ukubali vile tunaenda.
Sisi ni wanyonge tumekubali.
Hao wanyonge wamekubali ile kitu iko.
Mbona mnipei bwana ruhusa bwana niongee bwana, nikiuliza swali bwana.
Mimi ningependa kuomba watu wa two term kwa kamera kula na kwa two term.
Nikiuliza swali mtu nipee bwana.
Lakini tukifika kwa hoteli huko Chariot, Bwana Rais, eh? Bwana Rais, mambo ni moja moja hadi mwisho.
Mambo ni mbili mbili. Mbili mbili.
Asante sana.
Hata shoti ni mbili.
Nikiuliza jina yako, mtetezi wa Migori.
Nimesikia vile watu wa one term wanalia hapa, wametengana mpaka wenye wanafuata Sifuna. Saa hii wacha niwaambie watu wa one term, nyinyi mtakosa mwelekeo kuanzia leo mpaka mwisho, mtakosa mwelekeo. Juu ya nini? Orengo na Babu ameshakosa mwelekeo. Sifuna ameenda peke yake. Sifuna pia amekosa mwelekeo, anatafuta mwenye anamsaidia. Ukiangalia Gachagua hata hapa Mount Kenya amekosa mwelekeo, ajue aende wapi. Nilikuwa na furaha sana by saa 5 nikisikia kama Gachagua anasema ati kung'oa Ruto kwa kiti ni ngumu. Mimi mwenyewe nilikuwa na furaha sana, kwa maana nilikuwa nawaambia hapa, nilimwambia mzuri sana Gachagua, kung'oa Ruto kwa kiti ni kama unakata miti na kisu na unajua utakata.
Kama kupiga chupa kiraka ya glasi.
Kung'oa Ruto kwa kiti, brother, ni ngumu. Gachagua, rudi mtihani. Gachagua, ama uko na mambo ingine kukaa mlango ya backdoor uingie kwa serikali, hapo nilifunika tu kumeweka kamera ya kumulika. Hauwezi ingia kwa Ruto saa hii. Saa hii two times sisi ni wenyewe tunapanga. Serikali ya Ruto saa hii sisi wenyewe tunapanga. We mwenyewe utatoka kwa mlima hatuseme unaingia kwa broad base. Sisi wenyewe ndio tuko watu wa broad base. Gachagua, saa hii umekosa mahali pa kuenda. Kwa maana Uhuru Kenyatta lazima support Ruto, kwa maana Ruto alimsupport two term. Ruto alimsupport Uhuru Kenyatta, lazima msupport Ruto saa hii. Ukae ukijua kama unaungana Ruto na Uhuru ni kama umeungana na Ruto. Juu ya nini? Uhuru alikuwa na Ruto. Ruto alikuwa vice president ya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta saa hii lazima patie Ruto two term, aunge Ruto mkono. Wewe Sifuna, niliwaambia mzuri sana, hii raundi mwenye unaenda kung'ang'ana naye kwa kiti usisahau ni Ruto, ni William. Ukae ukijua hivyo. Hata unge na Babu, unge na Orengo, kwa maana Orengo amekosa mwelekeo. Anaangalia siasa hii. Siasa hii ni fumbi. Ajui hata kazi ya gavana ni nini. Anatembea nchi, anatembea Kenya mzima lakini amesahau Siaya. Anachukua pesa anapatia watu wa Jacaranda. Hawa kina Mapengo ndio wanakula pesa ya Siaya. Amesahau Siaya saa hii, anajua hospitali ijengwe, barabara ijengwe, stadium ijengwe, ajui. Kazi yake ni kung'ang'ana, anapanga kwenda Homa Bay na mali anaenda tayari. Gavana ameshatengeneza. Anaenda kanyaga mali Lwanga ametengeneza. Wewe Orengo, tafuta kazi yako. Kama hujui umesahau kazi ya gavana, rudi kwa akili, kwa maana ulikuwa wakili.
Ginone.
Narudi kwa magavanas. Bwana wenye alisema ati gavana Nairobi haifanyi kazi, ni mwenye ajui akili yake si mzuri. Unajua upime mzee muende Kenyatta, uangalie akili yako kwanza. Bwana, saa hii hapa Nairobi hata mali niko saa hii Sakaja ametengeneza. Usikuje hapa bwana Samasa. Usikuje hapa useme ati Sakaja hajafanya kazi. Hajafanya kazi namna gani na wewe uko Nairobi tayari stima iko mahali popote, hata kwa mlango yangu iko na stima. Na wewe unasema ati Sakaja hajafanya kazi. Hapo Nairobi kila mali ni stima na unasema Sakaja hajafanya kazi. Sakaja amefanya kazi, Sakaja ni two term. Mwenye anasema hivyo ajui kitu nasema. Mimi niko na mtoto. Mtoto yangu anakula bure kwa shule. Mwenye anasema Sakaja hajafanya kazi ni mwenye hana mtoto na mwenye hajazaa. Sakaja amefanya kazi na Nairobi. Sakaja saa hii hata ukiangalia mali, hata mali tuko saa hii tuko na stima. Sakaja amefanya kazi na Nairobi.
Sakaja, wey.
Sakaja ni wewe ni two term, hata kama watu wanaongea, wewe ni two term pamoja na Ochilo. Ochilo pia amefanya kazi na Migori. Saa hii mwenye hajafanya kazi hapa Kenya ni Orengo peke yake, maana anachukua pesa ya magavana anakimbia naye anakuja naye hapa Jacaranda, anapatwa kina Mapengo kina Kawala. Chukua pesa ya watu wa Siaya, tengenezee Siaya. Wewe utakuwa 0-1. 2027 inakuja, utaenda one term Orengo. Ochilo ni two term, Sakaja ni two term, Ruto ni two term. Tetezi wa Migori, mtetezi wa Migori.